Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, Utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena.
Utamuona nani?
Unaitwa nani?
Alice.
Unaitwa Aris. Unatokea wapi Aris?
Kakebe.
Kakebe.
Ndiyo.
Nini Mungu alichokufanyia?
Mungu amenitendea miujiza. Nilikuwa naumwa mguu.
Ulikuja lini?
Ijumaa.
Siku ya Ijumaa hapa. Siku ya Ijumaa ulikuja hapa.
Nilikuja hapa, nilikuwa siwezi kutembea, nilikuwa nachechemea maumivu, nilikuwa nasikia maumivu makali sana.
Maumivu makali Wangapi walimuona mama huyu?
sana.
Eme wawe shuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama mimi namfahamu, ni kama dada yangu.
Mama unamfahamu? Ongea kwa ujasiri, wewe ni mchungaji ehe.
Kwa hiyo
ilikuwaje mama huyu unamfahamuje?
Mimi waga nambeba kwenye pikipiki.
Waga unambeba kwenye chombo chako cha moto.
Kwa ni mteja wangu tuseme.
Ehe.
Kwa sasa siku moja nikawa nimepigiwa simu kwamba anaumwa.
Ehe, anaumwa.
Anaumwa eh.
Ehe.
Kwa hiyo ina maana alikuwa hawezi kutoka. Nikamwambia bwana twende kwenye maombi, na hapo unavyoniona nilikuwa naenda ibadani. Kwa hiyo sikuachi, naomba
Wewe ndio ulimshuhudia, ulimleta hapa.
Yaani nikasema sikuachi, na hapa nilikuwa najiandaa kwenda ibadani, kwa hiyo sikuachi. Naomba ujiandae twende pamoja kanisani.
Ehe.
Kweli mama akajiandaa, Akajiandaa, tukamkokota kokota pale nje.
Akajiandaa. Ehe.
Nikampakiza kwenye pikipiki tukamleta hapa. Kwa kweli alikuwa na hali mbaya sana.
Kwa na hali mbaya mama.
Alikuwa na hali mbaya.
Ehe.
Lakini nilishangaa mimi baada ya kufika hapo hapo, yani kabla hajaingia hata ndani, kaona anaanza kutembea vizuri.
Upako kaanza kumgusa, anaanza kuingia kwenye ile hema.
Kasema imekuwaje tena?
Na sisi tunakuombea huko uliko, upako ukuguse unaposikia sauti hizi katika jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Unaposikia sauti hii, mkono wa Bwana Yesu ukakuponye katika jina la Yesu.
Amen.
Ehe, ikawaje sasa?
Sasa bwana, mimi nilishangaa kwa sababu nilikuwa kwanza nilikuwa napaki pikipiki vizuri hapa ili nije nimshike tuingie ndani. Lakini sasa nilishangaa kuona huyu mtu anaanza kujipeleka peke yake wakati alikuwa hawezi. Mimi nilishangaa baada ya kukanyaga tu pale kuja tu, yani kufika tu pale. Alikanyaga peke yake.
Akaanza kukanyaga peke yake badala ya ku lakini mama huyu mimi nilimuona alikuwa analia au nilimuona peke yangu?
Yaani
Tulimuona wengi.
Alikuwa na njoo mbele. Tuambie sasa, waambie kule.
Huyu mama baada ya kushushwa kwenye pikipiki, Alishuka kwenye pikipiki kwa machozi sana.
Sawa. Alikuwa analia machozi.
Alikuwa analia sana, akawekwa kwenye kiti cha mbele. Akawa amekaa lakini kwa uchungu sana, akawa anasikia maumivu makali. Tuliendelea kuomba, kuomba. Baadaye mtumishi wa Mungu aliniambia nimshike mkono huyo mama.
Huyo mama huyo.
Nikamshika huyu mama, huyu hapa.
Mwangalieni jamani.
Nikamshika mkono, nikamsogeza mbele ulipokuwa. Ulimuombea, baadaye mguu wake nilikuwa nimemshika, baadaye nikamwachia.
Kaanza kumwachia.
Akasimama vizuri. Baadaye ukamwambia haya, anza kutembea, akaanza kutembea.
Kaanza kutembea.
Utukufu wa Bwana ukajidhihirisha siku hiyo hiyo na saa ile ile.
Saa hiyo hiyo, siku hiyo hiyo. Mpe mic sasa aongee. Mama hapa alimuona, asiongezee mambo mengi. Mama, unasemaje? Unamwambiaje Mungu?
Mimi yaani sina cha kumlipa Mungu ila narudisha shukurani zangu.
Unarudisha siku. Kuna mtu anakuona. Mwezi wa pili nini kilitokea?
Mwezi wa pili nilipata msiba wa mume wangu alifariki.
Mume wako alifariki mwezi wa pili. Mwanaume alifariki. Kifo gani alichokufa mume wako?
Cha kutatanisha, alishikwa kifua cha ghafla kutoka kazini.
Kutoka kazini kifua.
Ndio.
Akawa amefanyaje?
Amefariki.
Akawa amefariki mume. Sasa huu mwezi wa saba wakataka kumuua nani? Mama. Lakini mwezi wa pili mama alifiwa na mme.
Na mwezi wa tatu nikafiwa na baba.
Kifua. Na mwezi wa tatu akafiwa na nani?
Na baba.
Na baba. Baba. Na mwanao kuna ni kitu gani alicholishwa mwanao? Nini ana shida nini? Kifua kilichomuua mme wake, nisikilize. Haleluya. Alilishwa nini mwanao na akawa na shida ya kifua?
Mwanangu nilikuwa nimetoka. Baadaye nikapigiwa.
Simu akasema eti amemeza kidude.
Amemeza kitu.
Ndio.
Ehe.
Nikawa nimempeleka hospitali wakapima wakasema wakioni.
Hawaoni chochote. Madaktari wakasema hawaoni Chochote.
chochote.
Ehe.
Ndo akaanza kifua sasa kile cha kubana kama asima.
Ndo akaanza kifua, likatumwa pepo likaanza kwa mtoto. Haleluya. Likamshindwa mtoto, likahamia kwa nani? Unaona kitu cha kawaida hicho. Alafu sasa yeye na yeye ilikuwa aondoke. Kwa sababu tulikuwa tumeshasahau mama kwamba tulimuelezea siku hiyo. Kwa mama atashuhudia huko ili awatie wengine moyo, sisi tuishie hapa. Mama, mimi nakuombea, piga magoti. Usiongee sana ukalia tukaumia. Mwambie Mungu hapo neno. Piga magoti, sio mwambie Mungu neno. Mwambie Mungu, mimi ulinzi sina. Haleluya. Ongea na Mungu, nahitaji ulinzi wako. Sina ulinzi zaidi yako. Nilindie watoto wangu, nilindie uzao wangu. Siko tayari kuuliwa kama alivyouliwa mume wangu kikatili na mapepo, katika jina la Yesu. Endelea kuomba sasa.